Tathmini imekuwaje baada ya Sina Jambo kutoka? Labda nianzie hapo kwanza.
Bana, nashukuru Mungu, mapokezi ni mazuri sana. Imeshaanza kuwa anthem ya club na kila sehemu, na hiko ndio kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakitaka. Nashukuru Mungu katika ngoma zangu ambazo nimetoa hakuna ngoma ambayo imenidisappoint, na hii Sina Jambo imeanza kuleta matunda kama yale.
Unaonekana una confidence sana kwenye video zako na audio pia. Najua ni juhudi, lakini kuna jibu ambalo ni zaidi ya juhudi linaweza kusimama kama jibu ambalo litampatia faida pia yule ambaye anavutiwa na Billnass na ana ndoto ya kuwa kama Billnass.
Kikubwa ni kuamini katika kile ninachokifanya. Mimi kwa sababu mara nyingi ujue mziki ni kitu ambacho unafanya wewe, unapata hisia, lakini unakuja kusikiza watu wengine na wanajaji watu wengine. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuwa wa kwanza kuiamini kazi yako na kujitahidi kuona hii ni bora, kwa maana kama mimi naweza kuona hii bora, basi kuna watu wengine wenye masikio kama mimi wanaweza kuona hii bora. Hawezi kuwa watu wote, lakini kuna watu watakaoona hivyo. Kwa hiyo lazima hata unavyoifanya video yako, sababu video ni visual, kile ulichokiimba inabidi uoneshe kama kweli uko interested nacho, umeona.
Yeah.
Lakini pia hata unavyorekodi haitakiwi kuwa serious sana, lakini pia haitakiwi iwe kinyonge sana. Na inatakiwa urekodi mtu hata mtu anavyosikiliza labda amelewa au awe nini, iendane na mood za watu wakati tofauti tofauti. Yeah.
Okay. Mazoea ilikuwa sio ilikuwa bado ni ngoma kubwa sana ambayo inamweka Billnass kwenye level ambayo yeye alikuwa anataka kuwa.
Yeah, man.
Tuzungumzie kuhusiana na ukubwa wa Sina Jambo. Umetengenezwaje kwenda kwenye ukubwa wa Mazoea?
Kama ambavyo watu waliweza kuona Mazoea ilikuwa mpaka Jiwe la Mwezi na nini, ilifika kila sehemu, yeah.
Yeah, true that.
Kwa hiyo kwa mimi naamini kwa haraka haraka Sina Jambo inaweza kuwa pia Jiwe la Mwezi na inaweza kuwa ngoma kubwa kama ilivyokuwa Mazoea.
Sasa nataka kujua mipango ambayo ilikuwa imetengenezwa tangu tunaingia studio na kupata wazo la kwamba hii inatakiwa iitwe Sina Jambo afu tunaanza kurekodi.
Mipango mikubwa kwanza tulikuwa tunahakikisha wimbo uwe na flows na vitu tofauti, yani isiwe tu Billnass nishamzoea ana play nyimbo nyingine, umeelewa?
Yeah.
Lakini nilitafuta kwanza utofauti ili niweze kupata hiyo njia. Cha pili ni production wise ya video nazungumzia, kwa sababu audio Mr.
Yeah.
T hajawahi kuniangusha hata siku moja, alikuwa anapika vitu hivyo, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi pia video yake iwe kubwa kuliko video iliyopita. Jinsi ambavyo watu namna ambavyo watu wanaweza kuipokea. Je, hii nyimbo nilenge wapi? Sana sana Sina Jambo nimelenga ni wimbo umebase, ni nazungumzia Sina Jambo historia yangu ya zamani, lakini nataka wimbo wa kubeng wa kupata. Ukisikiza beat yake ni beat ambayo hata kama uelewi kinachoimbwa unaweza ukasing, ukaswing, yani uka dance dance. Kwa hiyo ni wimbo ambao tuna mipango ya kuupeleka uvuke mipaka.
Tayari imekwisha fungua milango gani ambayo tunaanza kuiona? Coke Studio is a very good thing. Coca-Cola na waheshimu kwa sababu niko nao pia na ni kitu kizuri.
Ni vitu vingi sana watu wataanza kuona kama baada ya wiki ama wiki mbili nishapata simu ya shows mbili tatu kutokana na Sina Jambo, na kuna watu pia wanaulizia tour ya Sina Jambo kama kuna uwezekano. Kwa hiyo naangalia tu ratiba jinsi zilivyo, tuone tunaanza na mkoa gani na wapi wameipokea vizuri zaidi. Hayo ndo matunda ambayo tunataka, kwa sababu tumewekeza hela kwenye huu muziki, namna gani ambao unaweza kurudi pia.
Okay.
Yeah.
Sina Jambo ina ka definition fulani hivi ambako kamewekwa kwenye mabano. Mimi nimesikiza zaidi ya mara tatu. Nishapiga hadi hapa hivi kwenye kiduka cha Ramangi pembeni kuna pub hapa. Sikiliza. Billnass inabidi nikutane naye nimuulize anieleweshe vizuri kuhusiana na Sina Jambo.
Kutokuwa na jambo ni kutokuwa na kitu. Unajua jamaa ana jambo bwana ule. So mimi nilivyosema sitaki mazoea, watu wengi jamaa kama anajisikia hataki mazoea na watu. Lakini kuna watu wangu ambao mimi na roll nao toka sina jambo. Ya, kuna watu ambao wananijua toka sina kitu.
Yeah.
Ndio maana mimi sitaki mazoea, lakini na roll na wanangu toka sina jambo.
Okay.
Tena kwa usahau wa Magufuli.
Okay. Nitakuja kuuliza baadaye kuhusiana na Sitaki Mazoea ilivyokuletea matatizo baadhi kutoka kwa wana ambao waga si waelewa.
Yeah. Yeah, na ndio maana tumeamua tuwafanyie hii Sina Jambo, kwa maana kuna watu wangu ambao mimi na roll nao toka sina jambo. Toka waya mkali nimechoka riff tupia juu ya dari zile moka riff, isingekuwa ndoto bila kushare na deal na wanangu wote wanaokea. Unaona, mimi na deal na wanangu na kesha na wanangu, hata kama sina vyangu siwezi leta za kipambe, yani siwezi kumbabaikia mtu kwa sababu ya kitu. Mimi wanangu wale wa day one ndo wanangu wao basi. Yeah.
Afu kiniuliza leo yuko nani? Jibu moja tu, nitakwambia Billnass. Anamiliki ngoma inaitwa Sina Jambo ndo ambaye amefanya, lakini Billnass huyu huyu ametutengenezea sentensi moja tu ya wale ambao tunapeanaga majibu mazuri kwa sababu hatutaki ugomvi.
Kwa sehemu mnakunywa vitu vyenu na nini, shanaelewa mmechanganya na koka, mtu karusha chupa na ila sitaki tena mazoea kuzoeana. Imeleta impact gani kwenye maisha yako mazoea ya kawaida tofauti na Billnass kama mwanamuziki?
Kwenye maisha ya kawaida ilinirahisishia kazi yangu kama mwanamuziki, lakini kama mwanadamu wa kawaida. Pale nilipoishia kutoka Chafupozi kwenda Sina Jambo ikanipiga hatua mbele, lakini pia kipato sio mbaya, ilitengeneza hela nzuri na ilileta faida. Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ukizungumzia hivyo lazima umuhusishe Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwenye shows ni ngoma ambayo inaua sana. Yani katika ngoma zangu Mazoea imekuja kuwa inaua sana, na ni ngoma ambayo iliendana na matukio mengi.
Okay.
Kwa hiyo ilinikutanisha na watu wengi, na nilikuwa napokea simu nyingi saa nyingine za watu ambao watu waheshimiwa, watu wakubwa, bwana da, kijana huu wimbo uliimba sana, sitaki mazoea. Inatokana kila mtu anapoguswa. Yeah. Kwa hiyo ina vitu vingi sana ambavyo naweza kuvizungumzia.
Okay. Uko kwenye management ambayo mimi namtambua Petimane. Una maintain vipi kufanya kazi na kijana ambaye wote tunaweza tukashawishiana, let's say tumepata hela na nini, tumeshaweka budget ya kwamba hii itaingia kwenye kazi, hii tena kwenye bata. Una maintain vipi?
Sisi uzuri tuko wengi kwenye team, kuna Mchafu Chakoma, kuna Peti, tuko watu wengi kama familia. Kwa hiyo huwa tunashauriana vitu vingi. Kuna vitu vingine huwezi kumkataza mtu labda kula bata kama mtu anaamua kula bata au nini, lakini kuna vitu inapokuja kwenye kazi, hata Peti ni mpiga kazi sana.
Yeah.
Unavyoona sasa hivi labda mimi hapa niko kwenye interview na deal na vitu vingine, umeona.
Yep.
Pia umeona hata kazi ya Country Boy mpya Turn Up imefanya vizuri, ni nguvu zake pia amewekeza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana huwa tunashirikiana.
Okay.
Yeah.
That's good. Mimi napenda niizungumzie Mazoea kwa sababu Mazoea imezaa Sina Jambo. Napenda kuizungumzia sana hivyo. Imetoa package ya show ngapi, lakini pia nafasi yake ikoje kwenye swala zima la show kubwa kama Fiesta? Package yake imeandaliwaje?
Mazoea kwanza ni mpaka sasa show nyingi zaidi, inaweza kwa haraka haraka naweza kusema zaidi ya show 15 toka imetoka, kwa sababu ina miezi 7, umeona, na karibu show 2 hadi 3.
Okay. Mazoea na miezi 7.
Yeah, ni imetoka January.
Really?
Imetoka mwezi wa kwanza.
Miezi 7. Umenifanya nipate swali pia.
Na hata kwa mfano nitapata nafasi ya Fiesta, obviously itakuwa ni Mazoea, kwa sababu mpaka sasa hivi ndio nyimbo ambayo inafanya vizuri. Sina Jambo bado mpya ndio iko kwenye rotation right now, lakini Mazoea ndo mpaka sasa hivi ukimuuliza mtu kuhusu Billnass, kumbukumbu yake ya mwisho imeishia hapo. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imeleta michongo mingi, deals nyingi sana zimetokana na Mazoea, na naishukuru sana kwa sababu kila unaweza sio kila nyimbo unaotoa inaweza ikafika sehemu pazuri.
Okay.
Kwa hiyo kwa Mazoea kufika ilipo, na kama unakumbuka ilianzia hapa kwako.
Yeah, that's true.
Tulikuja nayo tukapiga story.
Yeah. Heshima ya Kitaki Rosafi of course lazima ina nafasi yake pia.
Lazima niipe heshima hapa, na naamini siku nyingine nitakuja kupiga story kuhusu Sina Jambo, kwa sababu pia nayo iko hapa leo siku ya 4 tu, kwa hiyo ni kwamba imeanzia hapa pia.
Yeah.
Ya, ina vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo package yake kwenye jukwaa kama la Fiesta ni lazima watu waione tofauti na ambavyo nimeperform sehemu nyingine, kwa sababu nimesha perform baadhi ya mikoa.
Yeah.
Kwa kile ambacho waliwahi kukiona hawapaswi kukiona tena kile, na lazima show itofautiane kwamba Billnass wa Chafupozi, Billnass wa Mazoea, Billnass wa Sina Jambo. Hii ndo Mazoea ambayo sisi tunaitaka, nyimbo yetu tunaipenda. Je, anaweza kuperform vipi? Jiwe letu la mwezi, umeona? Yeah.
Okay. Nenga, huwa unazingatia kitu gani zaidi kwenye ufanyaji wa video tofauti na kuwa na management? Yaani kutoka video labda tuseme Mazoea kuja kwenye video labda Sina Jambo, nini ambacho huwa unazingatia? Part gani una play wewe kama mwanamuziki?
Mi mara nyingi najitahidi kutengeneza script yangu. Hata kama director atakuwa na script yake, lakini na mimi nakuja na mawazo yangu na script yangu. Kingine mavazi, ujue video inaweza ikawa ya kawaida, lakini the way unavovaa ikapendezesha video, namna ya kuchanganya color kwenye rangi kwenye kuvaa na nini, nguo gani zinaweza kuna nguo zingine ni kali lakini sio za video, au itakavyokuwa edited ni kazi ya director, lakini script unaweza ukashiriki, kwa sababu mimi ndo nimeandika wimbo wangu, najua wimbo wangu unatakiwa video yake iwe hivi na hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Hata kama director atakuja na idea yake, kwa sababu madirector wanawashutia watu wengi sana, umeona vile wanavyowashutia watu wengi, idea inaweza ikafanana au nini, kwa lazima na mimi nije na utofauti.
Haina noma.
Yeah.
Bana, mimi naomba niseme asante.
Bwana, na mimi nashukuru sana. Video iko YouTube, watu wanaweza kuendelea kuisupport. Andika BILNAS, wimbo unaitwa Sina Jambo, yani BILLNAS. Subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, au pia unaweza kunipata kupitia Instagram @BILNAS, BILLNAS, B I L 2 N S 2, unaunganisha kisha unanifollow, alafu vitu vinakuwa fresh. Link iko kwenye bio pale. Pia unaweza kuendelea kurequest kwenye vipindi mbalimbali hapo utakutana nao. Designer namwamini, Casto namwamini, heshima ya kitaa kiroho safi.
Zipu imefungwa.